Mzee Chome, mimi naona masharti yakinishinda. Tutakaa hapa saa ngapi?
Hapana, tusubiri yuaja. Maanake njia yake ndio hii ambayo huwa yapitia kwenda nyumbani.
Ah, toka kitambo tuko hapa na hatokezei. Hii masharti ya mganga mimi naona yakinishinda mimi.
Kuwa mpole.
Nini? Ah, ndio yule. Sasa wacha fanya hivi. Wacha nimwekee mara moja, alafu tujifiche tuongoje majibu.
Wa Mwanyota. Ah, wazingua.
Sasa wewe, mbona hakuna kitu imefanyika hapa? Ama hii kitu haina maana yoyote basi.
Sasa wataka ukishaweka dawa iwe tayari hapo kwa hapo, kwani imekuwa chumvi hapa sukari? Si uipe muda mwanzo.
Bana bana. Sasa angekuwa anafitika hapa.
Tulia.
Unajua amenipatia aibu aina gani huyu kijana?
Relax.
Twende zetu basi.
Lakini mimi hawa vijana siwaamini. Yaweza kuwa wanaweza nicheza. Wajua hii kitu sijaiangalia kule. Hebu kwanza nionje. What? Ye, yani hao watu wamenicheza. Ehe. Hao watu wananichukuliaje lakini? Yaani wananiekea mimi unga wa sima. Wacha tu nipigie kijana simu. Ataniona.
Mume wangu. Mme wangu, haya maneno unaeneza huko nje yatakutia matatizoni.
Matatizo aina gani? Wakati kila siku naonewa mimi, sionea hata huruma.
Sheria iko, lakini wewe unataka mambo ya kishirikina, ili hali ulisema huyataki.
Ni kweli ushirikina niliachaga kitambo sana, lakini wanadamu ndo wananifanya wananirudisha huko, na watanitambua, kijiji kitanitambua.
Haya, nakupa ushauri tu kama mkeo, ila kama hutaki sawa, makubwa utakupata mwenyewe.
Ushauri kama mkeo,
Hela makubwa yatakupata. Mimi nilidhania utakuwa mtu wa kwanza kabisa kunisupport. Kumbe wewe ndo utakuja wewe ushauri wako uchukue weke kibindoni, uangalie kama utautoa kusaidie. Shenzi mkubwa wewe.
Huyu mshenzi kuja fanya nini hapa?
Kaka, ungeanza kukaa kwanza ukatusalimia ama ukamsalimia kwanza ukajua kwanza amekuja kutafuta nini. Wewe unakuja tayari na jazba tena.
Sawa, mi mshenzi, lakini kaa ukijua mjombangu ameenda kuroga.
Mimi si nikwambia bro. Huyu ni mshenzi tu wa kawaida, ngoja hapa na ushenzi wake na mimi sina haja ya kuusikiza.
Wewe umwambie ni mshenzi, sijui amekuja hapa hutaki kumsikiliza. Shida yako ni kwamba kila kitu unakichukulia ni hasira, kila kitu upendi kuambiwa. Haya, sikiza hayo maneno sasa ambayo umefanyiwa. Na kila siku tunakwambia
Nisikize wewe. Mimi sitaki kukuona bana. Chukua kwa tokoto zako hizo, jichanganye.
Isiwe kesi, lakini kaa ukijua mkata hapa zuri, pabaya pana mti.
kabisa. Exactly. Nisikilize brother. Unajua hii shida yako wewe kujifanya kichwa kigumu, upendi kuambiwa, unajifanya muhuni, utakuja ujiingize pabaya.
Shida yako Mwanyota, wewe ni muoga. Wewe ni muoga sana. Sasa nisikize. Mzee Matata mimi kwangu bana. Kama ni uchawi, hajai hata mkono. Sio umenipata? Hajai mkononi Mzee Matata.
Sawa.
Mzee, naona mambo na visambusa sambusa hivyo. Nilikwambia uniozeshe binti yako. Ona sasa aibu imekukuta. Anyway, habari yako?
Mzee Hamisi, hivi habari zangu nikupatie utaziweza kweli wewe? Alafu si nilikukanya kuhusu kuongelea ile swala. Hivi unanijaribu ama unanipima?
Mzee, hata kama habari zangu hutaki kuzisikia, lakini najua sitakugusa tu. Eh?
Mzee Hamisi, chuma chako motoni. Chakolea sasa. Na huko endako utakiona cha mtema kuni.
Mimi nikione cha mtema kuni. Kwa lipi sasa? Eh? Wewe unaona sambusa zishaanza kukunyonga. Sasa kaa ukijua binti yako ni mjamzito na ule ujauzito
Unasema nini wewe? Rudi hapa tena uone venye takumaliza maisha yako. Mbwa mkubwa wewe.
Ah, Mzee Chome, karibu sana. Karibu. Basi kama unavyoona sipo nyumbani, itabidi ukae tu hapa.
Naona una
Naangalia angalia mazao kwa maana vijana siku hizi hawapendi kuona kabisa mazao mashambani.
Na ni kweli, alafu ni wavivu na kufanya kazi.
Kweli kabisa. Sasa mzee wangu, sidhani kama mgao wangu na wako utakuwa sawa sawa.
Naam. Bwana wewe. Kumbuka pia mimi na majukumu nyumbani. Sawa?
Nakuelewa mzee Chome, lakini wakati mwingine ukileta mteja, hebu Jaribu muombe donge nono kidogo.
Nisikilize. Nipe changu mimi niondoke. Ama pia changu hutaki nacho?
Hapana. Mimi nitakupatia chako. Lakini pia naomba hii siri ibaki kati yangu mimi na wewe. Asijue mtu mwingine yoyote yule.
Kwa hilo ondoa shaka. Hiyo siri mimi nitaitunza kama vile ambavyo natunza mboni ya macho yangu.
Asante sana kwa kusikia hilo. Chukua hiki kwa sasa. Naona sasa umefurahi.
Hapo niko sawa kabisa.
Sawa sawa mzee wangu.
Sasa si bado angalia angalia mandhari ya shamba lako?
Namalizia malizia tu kisha baadaye mimi nitaenda zangu.
Itanibidi mimi nipite dukani pale, manake naona umeniokoa sana. Ninatafuta kama kaunga kidogo vile watoto wangu wacheke pia na wao.
Haya sawa. Karibu sana.
Ah, shukrani.
Haya haya.
Sawa, kuwa na siku njema.
Haya nawe pia.
Wewe. Hodi huku. Fungua mlango huko. Mchana mnalala lala tuko nyumba za watu kizembezembe bila kulipa.
Wewe mzee nini mbaya? Mbona kelele mchana huu bwana?
Leo ni leo. Nimekuja na mtindo mpya kabisa. Sitatumia maneno tena. Nimechoka mimi. Nitatumia hivi vifaa.
Yaani unajua piga kelele na mchana kisa maana kodi tu.
Haujui? Unafaa kulipa.
Cheki, sikiza bwana. Ungesema tu bado ungepiga hata simu. Mbona ujichokeshe uje mpaka huku uje upige kelele za nini sasa? Fanya hivi, tulia hapo kuleta hela yako. Alafu nikuona tena hapa.
Lete pesa hiyo. Unafaa kuzingatia maokoto bana. Chuma yenyewe ndio utarusha tukoroga sasa. Nimejenga nyumba yangu nisaidie, hutaki kulipa.
Piga kelele kambe nyumba yenyewe maana, shika hela yako hii. Alafu ndo tupige tena kelele hapo.
Mbona kama kidogo hiyo?
Sikiza. Hiyo hela ni ya miezi 6. Mimi sitaki shida na wewe tena. Njoo hapa baada ya miezi 6. Nikuone hapa kabla ya miezi 6. Utajua mimi ni nani. Unataka nini?
Acha kuwa na roho mbaya. Suleta hata kikombe cha chai huko.
Kombe cha chai ushaleta sukari hapa. Sikujalia hela yako. Sikiza, fanya hivi. Sitaki kukuona kwanza.
Lakini usio na wasiwasi. Hata nitakuwa nikikutembelea mara kwa mara, eh? Nijue wapangaji wangu mnaendeleaje nyinyi.
Wewe. Wewe hujaelewa kweli wewe mzee. Utanitembeleaje mimi wa kwenu? Tujuana. Nakutembeza, si umpata hela yako. Haya, kimoja. Kung'are mwangalie. Jikoti tu.
Lakini wewe unalipa wewe.
Tuko visigiri
Good news. Good news. Hiyo si habari mbaya kamwe. Haya, niambie. Mazishi ni lini tuandanishe?
Nahisi mjomba alikosea kumchukia Chidi na makosa ni yangu.
Nilijua tu huyu kijana paka umtetee paka mwisho. Yeye ndo mwenye makosa, sasa imegeuka mjomba ndo amkelea makosa.